Niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga shilingi bilioni 59.5 katika bajeti ya mwaka 2016-2017 chini ya fungu 21 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi vijijini kwa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji na mtaa. Fedha, kwa kila kijiji, sorry. Fedha hizo zitatolewa mara baada ya kuidhinishwa na Bunge tukufu na baada ya kukamilisha taratibu mbalimbali zinazolenga kuhakikisha uwepo wa tija katika matumizi ya fedha hizo. B. Kuhusu mpango bora wa elimu ya ujasiriamali kwa wananchi, ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha hizo, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya utaratibu maalum wa utoaji wa fedha hizo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu ya ujasiriamali. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepewa kazi ya kuratibu utekelezaji wa mpango huo.
Mheshimiwa Fratei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni lini sasa serikali itaanza kutoa mikopo hiyo? Na swali la pili, kwa kuwa wananchi wa Manyara au mkoa wa Manyara hasa Mbulu Vijijini wako tayari kabisa kwa elimu hiyo ya ujasiriamali, je, Mheshimiwa Waziri anaweza kusema anaweza kuanza na mkoa huo kwa kuwa uko tayari?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Abdallah Possi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu swala la lini fedha hiyo itaanza kugawanywa, lazima tuangalie practical realities. Sasa, kwa sababu elimu inahitajika na ahadi hii haikuwa imewekewa time frame, ni vizuri tuelewe kwamba fedha hiyo itatolewa ndani ya kipindi hiki na mapema iwezekanavyo, mara baada ya taratibu zote za kuhakikisha matumizi salama na yenye tija ya kifedha yanakamilika. Kwa hiyo siwezi nikasema exactly ni lini. Na whether kuanza na mkoa upi, Manyara au mwingine, na hili pia litategemea sana na hali halisi, lakini nampongeza na nawashukuru wananchi wa Manyara kwa kuonyesha utayari katika swala hilo.